Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazoendelea kuzifanya hasa katika kuboresha maisha ya wananchi na kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hivyo jukumu letu kubwa kwetu ni kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa wakati na kwa ubora unaostahili ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tunapokutana tunaendelea kukumbushana kwamba tunaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya miaka mitano 2020 2025. Katika kutekeleza hilo, baraza hili leo tumepata fursa ya kupitia taarifa mbalimbali ili kufikia malengo na kuyaweka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwezi Julai hadi Septemba 2024, halmashauri kupitia sekta zake imeendelea kutekeleza majukumu mbalimbali. Majukumu hayo yaliyofanyika katika taarifa zilizojadiliwa kwenye vikao vya kamati zetu na kutoa mapendekezo na maelekezo kwa kadiri mlivyoona inafaa, lakini tunapitia taarifa hizi kwa ajili ya kutoa maazimio kadiri baraza lilivyoona inafaa. Halmashauri yetu inaendelea kuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali, ni pamoja na swala zima la ukusanyaji wa mapato ambapo hadi kufikia robo ya kwanza tumeweza kusanya zaidi ya asilimia 30, ikiwa ni asilimia 5 zaidi ya lengo lililokusudiwa, asilimia 25 kwa robo. Katika hili napenda kutoa pongezi zangu kwenu ninyi waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu ya wataalamu pamoja na watendaji kwa jitihada zinazoonyeshwa katika zoezi zima la ukusanyaji wa mapato kwa kipindi ya robo ya kwanza. Kazi za kukusanya mapato ni yetu sote, hivyo napenda kusisitiza juhudi hizi ziendelee kwa kasi hiyo hiyo hadi tutakapomaliza mwaka wa fedha 24/25. Sisi madiwani tuwe tayari wakati wowote na mahali popote watakapohitaji msaada wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Halmashauri yetu inahakikisha kuwa tunadhibiti upotevu wa mapato namna yoyote ile. Hivyo niwaombe tena tushirikiane katika nyanja zote ili kuhakikisha kuwa hakuna mianya ya upotevu wa fedha. Waheshimiwa madiwani na ndugu viongozi, kwa namna ya pekee kabisa napongeza kwa dhati mkurugenzi pamoja na timu yake ya wataalamu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwanza kushirikiana nasi vema. Tuinuke kwa nguvu moja, tuende tukatekeleze miradi yote iliyopo kwenye maeneo yetu, na wataalamu kwenye ushauri tuendelee kushauri ili mradi wowote usiwe na dosari.